Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi siku ya leo kujifunza somo linalosema sifa na wajibu wa Mkristo. Sifa na wajibu wa Mkristo, yaani sifa za Mkristo na wajibu wake. Mkristo anatakiwa awe na sifa gani, na baada ya kuwa na hizo sifa wajibu wake ni nini katika hizo sifa zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile lazima utambue kwamba Mkristo ni nani. Mkristo ni nani? Labda tuanzie hapo. Kwa siku ya leo tuanzie hapo, Mkristo ni nani? Alafu baadaye tutaenda katika somo linalosema, mzizi wa somo letu sasa, kwamba sifa na wajibu wa Mkristo. Sifa na wajibu wa Mkristo. Mkristo ni mtu yule ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani ni mwanadamu ambaye ameamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa kifupi, tafsiri yake ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, sifa za Mkristo ni zipi? Sifa za Mkristo ni zipi? Nimeshawahi kuuliza watu kadhaa kwamba wewe kama ni kweli ni Mkristo na umeokoka, je, ni andiko gani ambalo unaweza ukasema hili kweli nikiliangalia hili andiko na maisha yangu inaonekana kabisa mimi kweli ni Mkristo? Kwa sababu Ukristo ni neema. Ukristo ni neema. Na ukisoma Biblia imezungumzia sana kwenye swala la Ukristo na neema, kwamba Ukristo umekuja kwa neema, haukuja kwa haukuwa ni jambo la sheria au la lazima. Ukristo ni neema tu ambayo mwanadamu anakuwa amepata. Na pia kwenye Biblia kuna kitu kimezungumzwa, haki. Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo haki ipo kwenye namna mbili. Kwanza, tukianza na somo letu utanielewa kwa nini nazungumzia hili swala kwanza. Haki, Biblia inaposema haki kwanza inazungumzia haki ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni justice. Justice na righteousness. Ukristo upo kwenye upande wa righteousness. Yani justice ni haki, lakini ni haki baina ya mtu na mtu. Yani sisi wanadamu tunavyokuwa tunafanyiana maisha tunayoishi, yale matendo ambayo ni mabaya na mazuri, hiyo ni haki ambayo ipo kwa sisi wanadamu. Lakini kuna haki ambayo ni righteousness ambayo ni neema. Yani kwa mfano Yesu alivyokufa msalabani alitoa haki ya mwanadamu yoyote ambaye anamkiri kupata mahitaji yake yoyote anayoyataka kupitia damu yake au kupitia jina lake. Kwa hiyo ile haki ndio inamfanya mtu awe, tunasema kwamba ameokoka. Baada ya kukiri anapewa haki pale pale kwamba huyu sasa amekuwa mtoto halali wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusome kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Ninarudia. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Swali linakuja. Sasa tunaanza kuangalia sifa na wajibu wa Mkristo. Mkristo yoyote, kama wewe kweli ni Mkristo, kama kweli wewe unasema kwamba Bwana Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, sehemu ya kujipimia ya kujua kama wewe kweli ni Mkristo ni kwenye hili andiko. Je, unatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote? Maana kuna vitu vingi ambavyo Biblia imefundisha kwamba ukiomba mkate Yesu Mungu atakupa mkate, aweza akakupa jiwe, ukiomba samaki aweza akakupa nyoka na hivyo. Lakini kwenye swala la kumuona Mungu, yani mbinguni, kwenda mbinguni, Biblia imeweka wazi kwamba tiketi ya kwenda mbinguni ni kuwa na bidii ya kutafuta amani na watu wote. Wewe kama ni Mkristo, je, yule mtu ambaye unamsalimia pengine ni kanisani, pengine ni shuleni, pengine ni chuo, pengine ni ofisini, na akawa hataki kuitikia salamu yako, je, unafanya bidii kuwa na amani naye au na wewe unaacha? Kwa sababu jambo la kutafuta kwa bidii sio jambo la kupuuzia au ni jambo jepesi kiasi hicho. Ni jambo ambalo inabidi uwe na uelewa kwanza wa bidii ya namna ipi uifanye ili kuwa na kuleta amani na mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ni sehemu ya pili ambayo Biblia hii inasema kwamba tiketi ya kumuona Mungu ni ndani ya moyo wako. Mungu huwa anatazama ndani kwanza ya moyo wako, alafu anakuja nje. Ni tofauti na wanadamu. Wanadamu anaweza akakuangalia nje na akatoa definition anavyokuona yeye kwamba huyu yuko hivi na hivi na hivi, lakini Mungu huwa anaangalia ndani ya mtu. Baba yake na Daudi, Mzee Yese, alimuona Daudi kwamba anafanana na kuwa mchunga ng'ombe au mchunga kondoo, lakini Mungu alimwangalia ndani yake, alimuona kabisa kwamba huyu anaweza akaongoza taifa kubwa kama la Israeli. Sasa huyu alikuwa ni Yese. Ni kama wanadamu wengine ambavyo anaweza akakutazama akakuona kwamba unafaa kuwa kwenye karakta fulani, lakini Mungu hakutazami hivyo. Utofauti sasa wa Mungu na mwanadamu anavyotutazama. Mungu kwanza, mwanadamu huwa anamwangalia mtu kuanzia halipo mpaka anapokwenda. Mungu huwa anamtazama mtu kuanzia anapokwenda na halipo. Kwa hiyo na sehemu ambayo alipo huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anaangalia kama kwa mfano unatoka Mbeya unakuja Dar es Salaam. Mungu huwa anaangalia Dar es Salaam kuja Mbeya, lakini mwanadamu anaangalia Mbeya kuja Dar. Kwa hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti. Mungu huwa anaangalia ukiwa na miaka 70 mpaka miaka 0, lakini mwanadamu anaangalia miaka 0 mpaka 70. Kwa hiyo binadamu tuna uwezo wa kutafsiri maisha ya mtu kwa kuangalia muonekano na matukio ya nje ya mtu, lakini Mungu huwa anaangalia ndani. Sasa utajiuliza kwa nini nimezungumza hiyo sentensi? Kwa sababu ukijua kitu cha kutafuta amani na mtu, ukijua jambo la umuhimu wa kutafuta amani, ndipo utanielewa kwa nini nimesema hivyo, kwa nini nimesema hii sentensi niliyosema ya Mungu anavyotazama. Kwa sababu unavyotengeneza amani na mtu, huwezi kujua kesho yake ni ipi. Inawezekana kabisa mtu akawa amekukosea, inawezekana kabisa mtu akawa ameenda kinyume na ulivyokuwa unafikiri, lakini je, ndio umeishia hapo? Ujiulize, mbona wewe Mungu anakusamehe? Mbona unakosea mangapi Mungu anakusamehe? Lakini kikubwa ni kwamba kama Mkristo unatumia juhudi gani kutafuta amani na huyo mtu ambaye pengine mlienda tofauti na makubaliano, au alikukwaza, au mlipishana kwa namna moja ama nyingine? Je, unatumia nguvu ya namna gani kutafuta amani naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana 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 kama Mkristo, ambalo litakusaidia kuweza kusonga mbele na kuwa mtoto halali wa Mungu, kwa sababu kipimo cha kuwa mtoto wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ili uwe mtoto halali wa Mungu ni lazima utazame kwanza, je, marafiki zako, wale watu ambao wanakusema vibaya, wale watu ambao wanakuongelea vibaya, je, una amani nao? Wale watu ambao unajua kabisa kwamba hawa hawataki nitoke hatua moja kwenda nyingine, hawataki. Au watu je, unawapenda? Kama Biblia ilivyosema kwamba wapendeni adui zenu na kuwaombea. Je, unawapenda na kuwaombea au unawaombea mabaya? Biblia haikusema kwamba huwezi kumpenda mtu ukamwombea mabaya. Kwa hiyo au unawaombea mambo mazuri? Kama kweli ni Mkristo, lazima mtu ambaye anakuchukia, hakupendi, anakusemea mabaya, mpende na msemee mazuri, kwa sababu kitu unachokifanya ni kuonesha kipimo chako cha ni kiasi gani wewe ni kweli ni Mkristo. Je, wewe ni mtoto wa Mungu? Unafanya nini mtu anapotokea anakukwaza, mtu anapokusema vibaya, unasusa, unaacha, au unaona kabisa kwamba huyu ni muombee mabaya, Mungu, pengine Mungu amfanyie mambo mabaya? Sasa huo sio Kristo. Kuna watu wengi sana ambao wanaamini kabisa kwamba mtu akikuudhi ni kuacha kuongea naye, au mtu akikusema hivi vibaya, au mtu akakutukana ni kuacha kuongea naye. Nataka nikukumbushe kama Mkristo, wajibu wa Mkristo, Wa kwanza ambao leo tunajifunza kwenye mwanzoni mwa somo letu, wajibu wa Mkristo kwanza ni kumpenda adui yako, ni kutafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu, kila mtu. Biblia inasema, labda nirudie sentence, kuwa na amani na watu wote. Mfano, wewe ni mwanamke au wewe upo kwenye ndoa, kwa mfano huo, upo kwenye ndoa alafu mume wako akatoka nje ya ndoa, na hapo hapo kasema kwamba siwezi kumsamehe, ndoa imeishia hapo. Jibu ni kwamba sawa, ndoa imeishia hapo, lakini ujue kabisa kwamba kwenye vigezo vya kumuona Mungu sasa na Waebrania 12:14 hauwezi kuvifikia au kuqualified, kwa sababu kama ungekuwa unatafuta kwa bidii mngeasuluhisha, yangeisha. Kama ni mwanaume umemkuta mwanamke wako amefanya jambo ambalo ni baya, si kumfukuza, sio kumpiga, ni kutafuta kwa bidii kuwa na amani, kwa sababu kama ni Mkristo lazima uoneshe picha ambayo itaonesha kilichomo ndani yako, kwa sababu hakuna mtu anaweza akatenda jambo ambalo liko nje ya moyo wake, lipo nje ya roho yake. Anatenda jambo ambalo ndani linatoka ndani. Kwa hiyo swala la kumfukuza mke wako, swala la kumpiga, swala la kuvunja ndoa, hilo ni swala ambalo linatokana na ndani yako kulivyo. Kwa hiyo wakati tunaanza somo letu siku ya leo, kwa sababu somo hili ni la mfululizo na limekujia sasa hivi kwa njia ya YouTube na utapata kwa njia ya CD na DVD, lakini mbeleni tutazidi kujifunza zaidi kwamba wajibu mwingine wa Mkristo ni upi. Wajibu mwingine wa Mkristo ni upi, ili uweze kufahamu sasa kwamba kama ni Mkristo nimetafuta, kama ni Mkristo nimetafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Je, ni watu wote nazungumza nao? Kwa mfano, Biblia inasema wakati Kaini anamuua ndugu yake Habili, Kaini aliamini kwamba kitendo cha kumuua ndugu yake yeye atapata kibali zaidi mbele za Mungu kwa sababu ndugu yake atakuwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Kaini aliona kwamba hivi, nikimuua Habili, kwa sababu Habili ni rafiki yake sana na Mungu, huwa wanaongea na wanaona wanazungumza, Mungu ataacha, maana yake Habili akiwa hayupo mimi nitakuwa karibu na Mungu zaidi. Lakini kumbe ndio alikuwa anajifukuza zaidi kwenye uwepo wa Mungu. Sasa kama ni Mkristo na unapata ujasiri wa kumsema maneno mabaya mwenzako, uwe na uhakika kabisa kwamba kama usipotubu hiyo dhambi, uwe na uhakika kabisa kwamba wewe si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hana watoto wa design hiyo ambao wao kazi yao ni kusema vibaya wenzao ili wakiamini maisha yao yatakuwa mazuri baada ya wenzao kusema vibaya. Hiyo ni dhambi ambayo inatafuna sana Wakristo. Hiyo ni dhambi ambayo inatafuna sana wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe upo kwenye kwaya mfano, lakini unaacha ajenda ya kwaya, unaanza ajenda ya mtu fulani. Sasa na huyo mtu fulani unamsema kwa mabaya, maana yake mtu akimsema mtu kwa mabaya, maana yake anataka aonekane yeye ni mwema sana kuliko huyo mtu, wakati huyo mtu ni mtoto wa Mungu pia, kwa sababu mvua ikinyesha, huyo mtu pia mvua Mungu ananyesha mvua kwa huyo ambaye unamuona muovu pia, lakini huyo huyo Mungu mvua anamnyeshea anaipata. Sasa wewe ni nani ambaye unajiita kweli ni Mkristo na bado unapata ujasiri wa kwenda kumsengenya mwenzako ili wewe uwe bora zaidi? Uwe na uhakika kabisa hakuna Mkristo namna hiyo. Hakuna Mkristo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa hisia juu ya hili jambo kwa sababu Roho Mtakatifu alinisukuma sana kusema juu ya hili jambo ambalo kwa masikio yangu na kwa macho yangu nimeshuhudia kesi za namna hii, na nimeona watu wakifanya hivyo, na nimeona upendo wa watu wengi ukipungua baada ya kuona wenzao pengine wamepata kibali zaidi kuliko wao, wanawafanyia fitina, wanawafanyia husuda ili wao tu waonekane ni bora zaidi kuliko wenzao. Wakati haipo hivyo. Wakati Mungu huwa anatazama kesho ya mtu, usimwangalie mtu leo.
Ukamjaji na hiyo na jambo ambalo umeliona pengine amelifanya kwa siku hiyo, na ukasema kabisa kwamba huyu ni mtu fulani afanye afae hivi na hivi na hivi. Hapana. Sifa ya Mkristo, kama mtu kweli unampenda, kama mtu kweli unatafuta kwa bidii kuwa na amani naye, tatizo au changamoto lake inabidi iwe ni ajenda ya maombi yako. Ukiona tatizo la mtu, Mungu amekuonesha tatizo la mtu, maana yake anakuonesha sehemu ya kumuombea. Sasa wewe, Mungu anakuonesha tatizo la mtu, wewe unageuza kuwa ni stori za magazetini. Mungu anakuonesha upungufu, pengine mapungufu ya kiongozi wako kwenye idara fulani, pengine idara serikalini, pengine idara ofisini, pengine idara kanisani. Lakini wewe Mungu kitendo cha kukuonesha tu kwamba kuna tatizo hili na hili na hili, wewe ile tatizo unalichukua kwamba ndio silaha yako ya kumsengenya ofisini. Afanye kazi kwa raha, anakuja anakosa amani kufanya kazi kwa sababu naye pia pengine ni mtoto mchanga. Mwingine ambaye unamkuta ni Mkristo kweli kweli, hata kama amekosea hawezi akakosa amani kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya maneno ambayo unayasema mbele za watu, kwa sababu ya maneno ambayo unazungumza ili kumdestroy. Mwingine ukikuta Mkristo kweli kweli hababaishwi. Lakini point yangu ni kwamba unajenga nini kama Mkristo? Je, unajenga jambo gani? Unajenga ufalume upi? Unapomsengenya mwenzako, unajenga ufalume upi? Hebu jiulize. Mume wako anapokukosea ndani, mchumba wako anapofanya makosa, alafu unaenda kusema kwa watu wengine, je, unajenga nini? Au unadhani unavyozungumza kwa watu wengine, unadhani wenzako kwamba wanakuchukulia kwamba wewe ni mtu mwenye akili sana, au wanakuchukulia pengine una mapungufu ya akili? Nimeshuhudia hata ndoa nyingi sana na mahusiano mengi sana yakivunjika kwa sababu ya mtu mmoja kukosa uvumilivu ndani ya moyo na kutafuta kwa bidii amani na mtu ambaye anaishi naye ndani. Yaani mume wako amekupiga, mume wako amekosea jambo fulani, lakini lile jambo unalichukua kama lilivyo. Mungu amekuonesha mapungufu fulani ya mume wako, lakini yale mapungufu yanakuwa ndio story saluni, yanakuwa ndio story kanisani, yanakuwa ndio story ofisini. Huyo ni mume au ni rafiki tu. Kwa sababu haiwezekani Mungu akupe mtu alafu wewe huyo mtu ndio uwe unamwanika huko, kisemo cha mjini, unamwanika huko barabarani kwamba unajua bwana, shida ya mume wangu bwana, mume wangu bwana shida yake anaongea sana. Unajua shida ya mume wangu bwana ni mkorofi sana. Unajua shida ya mume wangu bwana anakunywa pombe. Au watu nawaambia, unadhani watakusaidia nini? Unadhani utapata faida ipi? Okay, umewaambia, wanakusaidia. Baada ya kuambia umepata nini? Jifunze kama Mkristo, unapoona changamoto kwa mtu wako, unapoona changamoto kwa rafiki yako, unapoona changamoto kwa ndugu yako, muombee, na sio kumsema kwa mabaya, na sio kumtangazia mambo mabaya ili wewe uonekane ni bora sana kuliko yeye. Hiyo ni dhambi ambayo inakutenga mbali sana na Mungu. Hakuna dhambi ambayo Mungu anaichukia kama wewe kumuona mwenzako hafai, alafu wewe kujiona unafaa mbele za Mungu. Ngoja nirudie, nasema hivi, hakuna dhambi ambayo Mungu anaichukia kama wewe kujiona unafaa sana kwake kuliko huyo ambaye unamuona hafai. Kwa sababu huyo ambaye unamuona hafai kwa Mungu ndio anafaa sana, kwa sababu Mungu Yesu alikuja duniani kwa watu ambao wenye dhambi na mapungufu. Sasa wewe ambao unajiona mkamilifu, wewe Yesu hakuja kwa ajili yako. Kwa maana nyingine, wewe sio mtoto wa Mungu, una baba yako fulani hivi ambaye ndio anakusababisha uwe hivyo. Lakini mtoto wa Mungu yoyote huwa sifa yake ya kwanza ni upendo kwa wenzake. Je, unampenda rafiki yako, unampenda adui yako, unampenda jirani yako? Hiyo ndio sifa ya kwanza ya Mkristo. Jipime sasa. Jipime sasa kama Mkristo. Unafanya hivyo? Na kama haufanyi hivyo, badilika. Badilika, kwa sababu hauwezi kujua ni lini Mungu atakuita.
Na kitu cha kwanza ambacho muda ambao Mungu anakuita, kitu cha kwanza kabisa anachoangalia, je, umepatana na adui yako? Umepatana na mtu ambaye anakuombea mabaya na unafahamu kwamba huyu ni adui yangu, umepatana naye? Kwa sababu Biblia inasema kwenye sala ambayo Yesu alikuwa anatufundisha tusali kwamba ufalme wako uje na utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Sikia sentence, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Kwa hiyo kipimo cha wewe kusamehewa ni kusamehe. Kipimo cha wewe Mkristo kusamehewa ni kusamehe. Kipimo cha wewe mwanaume kusamehewa na Mungu ni kumsamehe mke wako. Kipimo cha wewe mwanamke kusamehewa na Mungu ni kumsamehe mume wako. Inawezekana kabisa mume wako unamwandalia chakula, mnaishi vizuri, lakini ndani ya moyo wako hujamsamehe bado. Ujue kabisa kwamba ikitokea umelala, umekufa, mbinguni hauwezi kwenda, kwa sababu mbinguni wanaenda watu wenye moyo safi. Sawa sawa na Mathayo 5 mstari wa 8. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Kwa hiyo kama hujasamehe, maana yake wewe moyo wako hauko sawa. Maana yake kingine, maana yake wewe si Mkristo. Sifa ya Mkristo ni moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natarajia baada ya ujumbe huu wa sehemu yetu hii ya kwanza ambayo Mungu ametupa siku ya leo kujifunza, maisha yako yatafunguka na hautokuwa kama ulivyokuwa hapo nyuma. Ni matumaini yangu sana kwamba Mungu hakubadilishe. Mungu azidi kutubadilisha wanadamu. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kuombeana. Unapoona changamoto ya mwenzako, ichukulie kama ajenda ya maombi, usichukulie kama fimbo ya kumsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomsumbua Mkristo mwenzako, maana yake unavunja ufalme wa Mungu ambao ulikuwa unaenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni furaha yangu sana kukuletea ujumbe wangu ambao Mungu amenipa siku ya leo nilete, na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kukuletea ujumbe kwa sehemu ya kwanza ya sifa na wajibu wa Mkristo. Na ninafurahi sana kwa sababu tutakuwa pamoja pia katika mafundisho haya na somo hili hili ambao tutakuwa live kwenye semina yetu ya Kisarawe ambayo tutafanya mwezi wa pili mwaka 2022. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu na kualika pia, karibu. Tutazidi kutoa matangazo kwenye sehemu za mitandao yetu ya kijamii na sehemu zingine. Tutazidi kufundishana juu ya somo hili na utazidi kupata ujumbe huu kwa njia ambazo tutaziweka katika sehemu husika. Wakati tunamaliza, naomba tuombe pamoja ili tuweze kufunga na nikuage kwa amani ya Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo ambao umenipa nafasi ya kufundisha somo hili ambalo ni wewe ulinituma nifundishe. Asante kwa wale wote ambao wamenisikiliza na ambao watanitazama kwenye mtandao wa YouTube, kwenye CD, kwenye DVD. Nakushukuru Mungu sana kwa sababu wale watu ambao walikuwa na changamoto ambazo zinahusika na jambo hili ambalo umetaka watu wafundishwe, watalisikia na kujifunza na kutendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea wewe ambaye unaumwa, Mungu akupe uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sasa ninamshukuru Mungu tena na nikuage, nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Mungu akubariki sana. Asante.